Ijumaa nyingine, karibu. Hii ni Kizimbani kutoka Top Plus TV. Tunakutana hapa kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu, na mwenyeji wako siku zote ni mimi John Ndeki, na leo namleta kwenu mwanahabari na mtangazaji wa vipindi vya michezo, amejikita huko, ni maarufu tu hapa nchini Tanzania, lakini Afrika Mashariki na Kati na Afrika kiujumla. Ni dada ambaye amewavutia wadada wengi kujikita katika utangazaji wa vipindi vya michezo, kwa sababu kila mtu anaamini ni mchezo anafanya wanaume tu, lakini yeye amekuja tofauti kabisa na kuaminisha watu wengine kwamba hata mtoto wa kike au binti yoyote anaweza kufanya vipindi vya michezo. Huyu ni Tunu Hassan Shenkome na mleta kwenu hii leo, lakini tupo hapa kwa kiburi kubwa ya Grace Product, watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa asili kabisa, na hivi sasa wakiwa na dawa ya meno inayojulikana kama Grace Zoa Zoa, dawa ya meno ambayo inapatikana kwa wakubwa pamoja na watoto. Jina langu ni John Ndeki, karibu dakika 30 hapa tunakutana, tunazungumza yale ambayo yanamhusu yeye na yale ambayo yanahusu kazi zake. Karibu sana Tunu Hassan.
Asante sana, nashukuru.
Karibia.
Yeah, nashukuru sana.
Kukupata ilikuwa changamoto kidogo, lakini baadaye umefika leo.
Nashukuru sana.
Tumekualika hapa Tunu kufahamu mambo kadhaa yanakuhusu wewe, lakini pia yanahusu kazi yako kiujumla, kama mwanahabari na mtangazaji wa vipindi vya michezo. Watu wengi wanajiuliza kabla ya huyu Tunu ambaye tunafahamu akiwa EFM na TVE, awali alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini? Na aliingiaje kwenye tasnia hii ya habari?
Ni safari kidogo, ni safari kwa sababu nilivyotoka kwenye kujifunza masuala haya ya uandishi wa habari kwa maana pale DSJ, ikabidi niende Tanga. Unajua Dar es Salaam kugumu napo wakati unaanza. Kwa hiyo ikabidi niende Tanga, na radio yangu ya kwanza kabisa kufanyia kazi ilikuwa ni Mwambao Radio ya Tanga. Na nilivyotoka Mwambao ndo ikabidi tena nirudi huku kwa sababu mzee alikuwa hataki nikae mbali na nyumbani, mzee Hassan Shenkome mwenyewe.
Mbali na nyumbani.
Kwa hiyo ikabidi nirudi Dar es Salaam, na nilivyorudi Dar ndo nikaanza sasa kutafuta sehemu za kujitolea na kupata pia uzoefu zaidi kama si ujuzi wa hapa na pale kuhusiana na hii kazi.
Uzoefu.
Kwa hiyo nilipita East Africa, nimepita Mlimani, lakini sana sana kabisa kujikita kwenye michezo nilianzia Uhuru Radio. Mara baada ya kupita huko kote ndo nikaenda Uhuru Radio ndo nilikuwa na kina marehemu Limonga, Justin Limonga, Mungu amrehemu.
Mungu amrehemu.
Ndo nilianza pale kufanya michezo. Kwa hiyo rasmi safari yangu ikaanzia hapo, na baada ya Uhuru katika kuendelea kutafuta tafuta njia za kupita ndo nikafika EFM Radio.
Safari yako ya kuingia EFM ilikuwaje na walikuamini kwa vigezo vipi mpaka wakasema huyu anafaa kuwa timu ya watu wa michezo, kwa sababu ilikuwa na watu wengi na wenye ubora mkubwa?
Naweza nikasema ni Mungu tu. Na inawezekana ikawa ni bahati pia, kwa sababu nakumbuka kipindi kile ambacho nilikuwa namtafuta Maulid, kumtumia tumia hizi clips nini, unamsalimia, message inakuja kusoma baada ya wiki kadhaa. Yaani hiyo kitu huwa sisahau na napenda sana kuizungumza kwa sababu ndio uhalisia na hata yeye mwenyewe pia anafahamu hilo. Kwa hiyo ilienda hivyo, mwisho wa siku sasa kulikuwa nadhani kama upinzani fulani hivi ama kuweka ladha mpya pia ya sauti ya kike kwenye vipindi vya michezo. Nadhani EFM nao pia wakalifikiria hivyo, na yeye ndo alikuwa mkuu wa kitengo, yes, kipindi kile.
Matango, yes.
Kwa hiyo nadhani akafikiria, lakini baada ya muda kidogo wakanisikiliza kwenye zile sauti ambazo nilikuwa namtumia, ndio ikabidi apeleke sasa kwenye crew yake kunisikiliza, wakasema huyu ana kitu, na katika kuendeleza kumfunza funza vitu vya hapa na pale na kumuelimisha atakaa sawa, sauti anayo na ana kitu ndani yake. Kwa hiyo ndio ilikuwa safari yangu imeanzia hapo kufika EFM Radio.
Kitenge ni wakati huo ni maarufu sana tu na anajulikana na watangazaji wengi ambao wanatoka vyuoni na wengine ambao tayari wako tasnia hii, nadhani walikuwa wanamtafuta kuomba nafasi ya kazi.
Ndio. Ndio.
Unahisi kwa nini wewe ikawa rahisi kiasi hicho akazipokea kazi zako na moja kwa moja kuziwasilisha kwa wengine?
Urahisi nahisi labda kutokana na kitu ambacho alikiona au kukisikia kwangu. Kwa sababu kama nilikuwa najitoa sana kutuma message hazijibiwi, namtumia sauti muda mrefu bila ya kuchoka, lakini mwisho wa siku nilienda akasema, anyways, kama siku atakuja kuziona na kunihitaji basi atanitafuta, lakini kama sio riziki yangu basi Mungu tu. Kwa hiyo mimi naamini labda kwa kitu tu ambacho niko nacho ndio ilipelekea mpaka yeye kuniamini na kwenda kwenye crew yake.
Uliingia EFM ukakutana na watu wakongwe, Ibrahim Masud Maestro, Kitenge mwenyewe akiwepo, Omar Katanga, Musa Kawamba, sijui ulimkuta au ulikuta alikuwa ashaondoka.
Ndio. Ndio.
Wakati unaambiwa sasa leo wewe ndo utaongoza kipindi, siku hiyo kwako ilikuwaje?
Da, changamoto. Yaani unajua, inawezekana kuwa unafanya kazi fulani na hata labda umekaa miezi hata mwaka, lakini unapoenda sehemu mpya lazima uwe mgeni. Alafu unakuwa kidogo na uoga. Unajua kabisa kwamba mimi natakiwa nifanye hiki, lakini uoga lazima uwepo. Na siku za kwanza mimi kuwepo EFM nilikuwa napata tabu kiukweli. Hata kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wananifuatilia sana toka nilipotoka mpaka pale, wanasema, mwanzo wewe ulikuwa tofauti, yani sasa hivi umezidi kuimprove na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani ilienda tu mwisho wa siku nikazoea, lakini ilikuwa changamoto kwa mwanzo. Yeah, kwa sababu unakutana na watu ambao ulikuwa tunawasikia, unawaona, lakini mwisho wa siku unafanya nao kazi, kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri na kikubwa kwangu.
Ni kazi.
Yeah.
Kitenge amekaa EFM almost miaka minne mitano kama sikosei, minne nafikiri, akaondoka kwenda kuanzisha kipindi sehemu nyingine.
Ndio.
Wakati anaondoka, tulitegemea kukuona ukiongozana naye kwa sababu ulikuwa unafanya naye kazi. Kwa nini aliondoka na watu wengine, wewe ukabaki? Hukuwa na lengo la kuongozana nao au wewe hukujumuishwa kwenye hiyo safari?
Sasa hapo issue sio kujumuishwa. Issue ni mtu na maisha yake na vitu ambavyo anavitazama kwenye career yake. Leo hii mimi niko EFM, huwezi kujua kesho nitakuwa wapi. Yeah. Kwa hiyo ni safari tu ambayo kila mmoja anaweza kaipitia, ila kwenye hili ambalo limetokea kwake na kwa wengine ilikuwa ni wao wapite katika safari hiyo, ila sio tu.
Hukutamani kuongozana nao?
Yeah, siwezi kusema kama nilitamani. Kwa sababu inawezekana mtu unaweza ukawa unatamani kwenda sehemu fulani lakini nadhani ni muda, yes.
Muda hujafika.
Kwa muda ukifika naweza nikawa sehemu nyingine tofauti, hata sio pale ambako wao wapo.
Unamisi kwa kiasi gani uwepo wa Kitenge kwenye timu yenu ya Sports HQ?
Kitenge atabaki kuwa Kitenge, Tunu atabaki kuwa Tunu, Maestro atabaki kuwa Maestro, Oscar alikadhalika na wengine wote. Kwa hiyo Kitenge ana kitu chake na mwingine ana kitu chake. Obviously akisimama leo hii Maestro akiwa anaongea hawezi kuwa Kitenge. Yeah, kwa hiyo kumiss kama mtu ambaye umefanya naye kazi, umekaa naye kwa muda na mlikuwa mnafahamiana, hauwezi kusema umisi, utakuwa mnafiki.
Kwenye familia yenu kuna watu wote ambao wanajihusisha na soka
Hapana.
kwenye taaluma hii ya habari?
Hapana.
Sasa ilikuwaje Tunu Hassan kuingia moja kwa moja kwenye taaluma hii?
Mahaba tu, mahaba. Nilikuwa napenda sana toka nikiwa mdogo, na hata marehemu mamangu alikuwa anajua hilo. Akaniambia wewe utakuwa chizi, kwa sababu nilikuwa nakaa mpaka kwenye kioo hivi. Najiongelesha, unajua ile yani kitotototo, unashika gazeti, unajifunza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kwenye damu na haikuwa michezo, yani ilikuwa ni utangazaji kiujumla. Yeah. Kwa hiyo ilienda, mwisho wa siku nikajikuta nimeangukia huko.
Lakini familia yako inazungumziaje majukumu yako ya kikazi?
Wanafurahi sana.
Wanafurahia?
Wanafurahia mno, yeah.
Kuna siku nafikiri ilikuwa Septemba 21, ndugu zangu, ukaribu wako na Jeff Lea ukoje? Na tukiangalia rafiki yako wa karibu Sudi Mkumba, Septemba 21 kwenye ukurasa wako wa Instagram aliposti picha yako wewe ukiwa na Jeff Lea ambaye ni mchambuzi kwa sasa hapo EFM.
Ndio. Ndio.
Caption yake ilikuwa ni jambo moja la heri kweli kweli, akiwatakia maisha mema yenye baraka tele. Hebu tuweke wazi tu hii leo, hilo jambo lilikuwa ni serious ama ilikuwa ni lugha mtaani, wengine wanasema ni kiki?
Hili jambo lilitokaje?
Sasa hapo kwenye kiki ya nani sasa?
Sasa sijui.
Sasa kiki mimi nahisi ibaki kwa wale ambao wamepost, ila sio kwangu mimi, na Jeff pia siwezi kumzungumzia. Sijui kama walipanga wao au ilikuwaje, lakini mimi nilikuja tu nikashtuka nikaona hiyo post, lakini sasa si kwa mtu mmoja, unajua. Nilikuja nikaangalia kwa Sudi Mkumba ameweka.
Na Jemedari Saidi.
Nikaja kuangalia kwa Jemedari pia ameweka, lakini kila mtu ameandika maneno yake. Sasa mwisho wa siku mimi nilichofanya, niliwatafuta. Nikawauliza, yani kwa nini mmeamua kufanya hivi? Kwani umekasirika? Sijui ni hamna, sisi tumeamua tu kufanya hivyo. Kwa hiyo yani hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea mimi na Jeff. Alafu unajua Jeff pia ni mgeni pale. Kwa hiyo Jemedari ana kitu kimoja, hata nisimzungumzie sana Sudi ambao wote ni watu wa utani sana. Ila Jemedari ana kitu kimoja. Si unajua mchezaji wa zamani yule. Kila mchezaji anayekuja pale kufanya interview anamkabidhi. Sijui kama unaelewa. Yani mimi ndo mzee wake, kijana wangu huyu hajaolewa.
Anakukabidhi wewe. Huyu kijana wako.
Kwa hiyo yani nadhani ameiendeleza hiyo utani sasa mpaka kufikia, lakini ya Jeff ndo kidogo ilishtua watu mpaka watu kuniuliza, mpaka baadhi ya ndugu, lakini mwisho wa siku hamna chochote.
Post ile haijafutwa mpaka leo.
Kwenye nani zao hata sijafuatilia.
Haijafutwa mpaka leo.
Ni wao wenyewe sasa.
Ina maana mtu akiingia Instagram atakutana kama ndo mimi nanunua simu kwa mara ya kwanza, nikifungua account nikaingia kwa Jemedari Saidi Kazumari, nikaingia kwa Jeff Lea, kwa Sudi Mkumba, nitakutana na ile post.
Na ndio swali ambalo pia nakuta kwa Mkumba.
Kwa hiyo yani kwa wengine tayari washapata ukweli, lakini kwa mtu mpya akiangalia anakutana nao lazima ataendelea kukuuliza. Ulipigiwa simu na familia yako na kuhusu hili jambo?
Baadhi tu ya ndugu waliniuliza, nikawaambia hamna kitu. Huo ni utani tu wa kazini. Unajua tunapokuwa sehemu ya kazi kila mtu anakuwa na utani wake. Na mwisho wa siku mtu na page yake huwezi kumpangia. Yeah. As long as sio kweli na hakuna kitu kibaya ambacho kitaniathiri mimi, basi yani nikaiacha tu hivyo. Kwa hiyo mtu aamue kufanya anachojisikia kwenye page yake.
Unamzungumziaje mkurugenzi wa EFM Majizo? Ni mtu wa aina gani?
Ni kiongozi ambaye si bora tu kiongozi, ila ni kiongozi ambaye ni bora na anawathamini wafanyakazi wake. Nadhani hayo ni maneno mawili ambayo naweza nikamuelezea. Yeah.
Ukamzungumzia. Uliwahi kusafiri kwenda Misri mechi ya Al Ahly na Simba. Kwa mazingira ya soka la wenzetu na huku sisi, unaona tuna safari ndefu kiasi gani kufikia mafanikio tulionao? Lakini sisi tukiona timu zetu kubwa na hizi nyingine, kuna uwekezaji unazidi kufanyika. Unahisi tunaweza tukafikia huko kwa uharaka zaidi au tuna safari ndefu sana?
Kwa uharaka itakuwa uongo. Kwa uharaka sioni, lakini kwa mipango ambayo si club tu, hata shirikisho waliokuwa nayo, na imani tunaweza tukafikia, hata kama sio juu sana, tunaweza tukafikia hata katikati au kidogo tukavuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kwa wenzetu wako mbali kiukweli, hatuwezi kujifananisha nao.
Tunu, asubuhi ukiamka ukichukua simu yako unaingia kwenye akaunti yako ya Instagram, unakutana DM ngapi kwa siku moja?
99 plus ambazo zinakuwa zimejaa, yani kila siku mimi nishazoea kufuta tu.
Unazisoma?
Kwa hiyo kuna wakati mwingine huwa najipaga muda wa kuzipitia, unakutana na message nyingine za watu ambao unawafahamu, ambao umesoma wote. Kuna wengine ndo ambao wanataka kutangaziwa biashara zao. Yaani kwa hiyo huwa sizi ignore kusema kweli, huwa napitia hivyo, na wengine ndio hivyo mnakutana na vitu vingine vinaendelea.
Kazi ya utangazaji hasa hii ya vipindi vya mchezo na changamoto zake, kwa sababu kuna timu kubwa hizi ambazo ndio Watanzania wengi wanazishabikia. Wewe unakutana na changamoto zipi unapowasilisha unapotimiza majukumu yako haya ya utangazaji wa vipindi vya michezo?
Changamoto zipo. Na kubwa, unajua mitandao sasa hivi inavyotumika, ni kila mtu anatumia anavyojua yeye mwenyewe. Changamoto kubwa mimi naweza nikasema iko kwenye mitandao sana sana. Yaani ile kwamba unakutana na maneno ya karaha, matusi, nini, lakini mwisho wa siku unajua hii ndo kazi ambayo mimi nimeichagua, na Instagram ni sehemu ambayo watu wangu wanaona kile ambacho nakifanya na kuweka vitu vyangu mwenyewe. Kwa hiyo unakubaliana na kila hali, kwa sababu Instagram au kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wa kila aina na kila mtu ako na tabia yake.
Hii ni Kizimbani kutoka Top Plus. Mimi ni John Deki, niko na mwanahabari na mtangazaji wa vipindi vya michezo kutoka kituo cha redio EFM pamoja na TVE Tunu Hassan Shenkome, Na tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Glace Product. Tunarejea hivi punde, usiondoke tafadhali eh.
Naitwa Dr. God. Zoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Karibu tena, hii ni Kizimbani. Mimi ni John Deki, niko na Tunu Hassan Shenkome, mwanahabari na mtangazaji wa vipindi vya michezo. Tunazungumza mambo kadhaa yanamhusu yeye na yanayohusu kazi yake. Tunu Hassan, uliwahi kufanya kazi na Omar Katanga.
Ndio.
Wakati anaondoka alikuambia chochote kwa nini anaamua kuachana na EFM?
Ile ilikuwa tu ni in general ambayo alizungumza kwa wafanyakazi wote, lakini sio binafsi kama binafsi, na kubwa ni hiyo tu kwamba naenda kutafuta changamoto nyingine.
Unamhisi kwa kiasi gani kwenye timu yenu ya sports na ni mtu wa namna gani?
Katanga ni mtu wa utani sana. Mtu wa utani na ni mtu ambaye ana vituko sana sana sana. Sio mimi peke yangu ambaye nammiss, lakini pia hata huyo Sudi Mkubwa ambaye tumetoka kumtaja hapo awali ni miongoni mwa watu ambao kulikuwa na utani fulani hivi ambao tukikaa, yani lazima mtaumisi tu. Hata tukiwa kwenye kipindi wakati mwingine mnakaa mnamkumbuka, na wakati mwingine huwa tunatuma kama si voice note basi ni message. Akikumbuka na yeye basi anaanza kufurahi na kucheka na kukumbuka. Lakini ni mtu ambaye safi sana, ya tumefanya kazi vizuri kwa pamoja na tulikuwa tunashirikiana vizuri. Yeah.
Kazi hii ya uandishi wa habari, utangazaji, changamoto ziko nyingi, lakini tuzungumzie changamoto kwa watoto wa kike zinazowakumba hasa hizi za rushwa ngono. Ushawahi kukutana nazo kwenye utafutaji wako wa ajira na kwa nini inakuwa hivi?
Hapana, mimi binafsi yangu sijawahi kukutana nayo. Lakini kikubwa ni sijui niseme ni dhana ambayo ipo au tutumie sijui neno gani ambalo litakuwa zuri zaidi. Yaani ni kama vile watu wanataka kufanya yani kwamba mtoto wa kike hawezi kufanikisha kitu fulani mpaka atoe kitu fulani au afanye kitu fulani, kitu ambacho sio. Sasa kwa upande wa wanaume itakuwaje? Labda au wao watafanya nini ili waweze kufanikisha mambo yao? Kwa hiyo ni kitu tu ambacho sidhani kama ni kizuri sana, na kipo watu wengi tunaona wanalalamika, wanazungumzia hayo. Kwa kikubwa ni watu tu kujitathmini na kuona kwamba hili sio sahihi. Hata mtoto wa kike pia ana uwezo wa kupata kazi na kufanikisha malengo yake bila hata kuingia kwenye matatizo au kufanya vitu ambavyo yeye mwenyewe hajaridhia.
Nimekushuhudia mara kadhaa ukishiriki kozi mbalimbali zinaendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF. Unatamani kuja kuongoza moja ya vilabu hapa nchini ama kuhudumu hata kwenye shirikisho la mpira wa miguu?
Yeah, hiyo ni ndoto ambayo ukifanikisha, hata kama unajua sio kila ndoto unakuwa unaiwaza ama unaifikiria, ila kuna nyingine inakuja tu na mwisho wa siku kusema anyways haikuwa kwenye malengo yangu, lakini nimefanikisha hili kwa sababu ni kazi ambayo naifanya, inakuwa sio vibaya. Ni kitu kizuri kwa sababu tumeona the way vile ambavyo wamepita wanafanya na hao ambao wako sasa hivi wanafanya. Kwa hiyo unakuwa saa zingine unakaa hivi unawaza, mimi nikipata hii nafasi nitafanya kitu gani au itakuwaje? Lakini mwisho wa siku soka la bongo ukianza kulifikiria au kuliwaza jinsi lilivyo unachoka na kuona hapana, mimi sitamani kabisa kufanya vitu vingine. Lakini maisha hayako hivyo. Leo hii uko hapa unashangaa kesho umepata nafasi sehemu ambayo hata hukuwahi kuifikiria.
We mwanahabari, na kwenye vilabu hivi vinahitaji maafisa habari. Nilikuwa na Katanga hapa nikamuuliza, yeye akamwambia kule ni jehanamu, sitaki kwenda. Lakini wewe unatamani kati ya hivi vilabu viwili Simba na Yanga uhudumu hiyo nafasi ya uafisa habari endapo ikikufuata?
Sina hakika sana. Yaani sina haki. Na mtu akishaanza na jibu hilo mwenyewe tayari unakuwa umeshapata jibu. Mara nyingi mimi mtu akiniuliza swali hilo huwa najibu the way vile yeye ambavyo anataka. Kama anakuwa amenikazia kwamba Simba, sijui Simba, Yanga, Yanga, yani anataka nijibu vile ambavyo yeye anataka nitamjibu, lakini kiuhalisia jamani, mtihani. Tunaona hao ambao wanahudumu sasa hivi na shida ambazo wanakutana nazo ni mtihani sana. Kiukweli ni mtihani, lakini nafasi itakapokuja kama kweli we mwenyewe unajiamini na unaona kama nitaweza kufanya, well and good.
Kama Simba wakitangulia kukufata au Yanga wakatangulia, unaweza ukachukua maamuzi hapo hapo, utasubiri kwanza ofa ya timu zote mbili?
Hapana. Siwezi kufanya maamuzi ya haraka. Hivyo vitu bwana vina mipango. Lazima uwe na mipango mikakati.
Tunaona Simba wana mtendaji mkuu ni mwanamama huyu lakini wewe kwa nini inakuwa ni changamoto?
Ni kweli.
Unaogopa nini wakati wewe unaenda kuajiriwa, sio shabiki?
Pressure za soka la Tanzania mtihani sana.
Uchezi wewe, lakini tu wewe ni kutimiza majukumu yako.
Najua, lakini mtihani sana. Yaani nakuelewa vizuri Ndeki, lakini mtihani mkubwa sana soka la Tanzania. Da, si.
Kwa nini?
Ni afadhali ukapata kazi kwenye shirikisho kuliko ni hizi club.
Watu mtaani wanasema Tunu ana usimba Simba sana kwa sababu yupo karibu sana na afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara. Ushawahi kuzisikia hizi taarifa? Na wewe leo hebu zungumza
Sidhani kama ni kweli. Hakuna ukweli wowote.
kabisa.
Kwa sababu kuna wengine pia wananiita mi Yanga. Sasa nao pia tuwaweke kwenye nani gani? Kwa sababu sisi ndo nakutana nayo. Yaani kuna mwingine anaweza kaja tu pale kwenye page yako anakuambia we Yanga sana. Utangazi vizuri habari za Simba, sijui nini hivyo, na DM nakutana nazo mara nyingi sana. Lakini kwenye hilo ambalo wewe umeniambia, hapana, sio kweli.
Unaonaje mwenendo mzima wa ligi Tanzania bara sasa hivi?
Ligi ni kujipanga tu, inaenda vizuri na tumeona imekuwa na utofauti kwa sababu kuna timu ambazo ngeni kabisa kwenye ligi zimeingia, lakini hawafanyi kile ambacho tulitamani kuona wakifanya. Unajua mtu ukiwa unatoka chini unapanda juu, basi tunaamini unakuwa umejifunza kupitia kwa wale ambao wapo kwenye hiyo ligi, lakini tumeona ni yale yale, mfano Ihefu, Gwambi nao kidogo wanajikongoja, lakini mwisho wa siku tunaona bado haina mabadiliko sana kusema kweli. Ligi yetu ni ile ile tu. Yaani tunavuka hatua moja, mbili, tuna stuck, tunarudi kule kule, lakini mwisho wa siku tunaenda.
Unahisi changamoto ni nini hasa? Kitu gani kinahitajika zaidi ili tuweze kusababisha ligi yetu ikue na timu hizi pia nazo ziwe na mashabiki wao wakubwa?
Hiyo changamoto iko miaka na miaka. Yaani Usimba na Uyanga nahisi ndio shida kubwa sana ambayo ipo kwenye soka la Tanzania. Kwa sababu sisi toka tunakuwa tumekuta hiyo kitu, Simba Yanga, Simba Yanga. Na sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda unaona nini kama itakuja itabadilika, lakini wapi? Azam anajitahidi kadri anavyoweza, lakini pia tunaona hakuna mabadiliko. Lakini mwisho wa siku ni klabu tu zenyewe zinatakiwa zijitambue kuona kwamba zinashindana na klabu zipi, na hiyo dhana ya Usimba na Uyanga, kwa sababu unaweza ukaongea hata na kiongozi wa klabu nyingine tofauti na hizo, anathibitisha naye hilo, Simba na Yanga bwana hivi na hivi. Yaani unaona kabisa kwamba kiongozi mwenyewe anajirudisha nyuma kutokana na Simba na Yanga. Lakini mwisho wa siku wakiamini kwamba wanaweza na wao pia wakafanya kama wanachofanya Simba, wanaweza wakafanya kama wanachofanya Yanga au Azam, naamini tunaweza tukasogea mbele zaidi.
Ulishawahi kutokea tatizo kajuta kabisa kufanya kazi hii ya uandishi wa habari na kutangaza vipindi vya michezo, ukasema da, hebu ngoja nikae kwanza pembeni? Na kama ni kitu gani ambacho kilisababisha hiyo?
Hapana. Sijawahi. Unajua unapokuwa unafanya kitu ambacho unakipenda, hata ukutane na changamoto baadhi. Unajua kwenye maisha changamoto zipo tu kila siku, hazikosekani.
Hazikosekani.
Kwa hiyo zinakuwa ni changamoto tu za kawaida. Lakini sasa ukisema kila kitu ambacho unakifanya kikurudishe nyuma, sidhani kama unaweza ukaendelea. Na mimi kazi sio kwamba nafanya tu ile mradi, ni kazi ambayo naipenda. Yaani nafanya kitu ambacho kiko moyoni, yani napenda kabisa kabisa. Sio kwamba nitafanya maisha yangu yote, lakini ni kazi ambayo nikiifanya na enjoy. Kwa hiyo hakuna changamoto kubwa ambayo imenifanya kabisa nikae niseme oh jamani hapana. Hizo zipo tu na unapambana nazo na maisha yanaendelea, basi kwa kumuomba Mungu wako.
Unafuatilia nyimbo hizi za Bongo Flava, Bongo Flava?
Kidogo.
Sio sana.
Nyimbo za Mwana FA unazijua zote au sio shabiki yake mkubwa sana?
Mwana FA namfuatilia ila pia sio sana. Ila ni miongoni mwa wasanii ambao nawakubali. Na mara zote hata nilikuwa nikiulizwa kuhusiana na mwanamuziki gani ambao nampenda, huwa anasema Mwana FA. Si lafudhi tu, lakini napenda mpangilio pia wa maneno yake na nyimbo zake.
Kuna wimbo wake mmoja unaitwa Mwana FA utaoa lini? Ajibu bado bado nipo nipo. Vipi mashabiki zako na sisi tuimbe huo wimbo kwamba Tunu bado yupo yupo kwanza?
Inshallah, tuombe Mungu.
Hujatujibu.
Itakapofika itakuwa. Yeah, hilo ndio kubwa ambalo naweza nikasema.
Umri unakwenda lakini.
Najua na kila mmoja na unajua hiyo limekuwa ni swali ambalo mara nyingi sana huwa naulizwa pia na watu wanatamani kujua kuhusiana na hilo. Kwa hiyo muda utakapofika wataona kama sikufahamu.
Tunu, unafuatilia vipindi vingine vya michezo wanaofanya watu wengine kwenye redio, na hebu unitajie watangazaji wanne tu ambao ukiwasikiliza kweli unasema yes, tangaza inavyotakiwa kabisa na wanakuvutia kwa namna moja au nyingine.
Kuna watangazaji, kuna wachambuzi.
Nitajie kwanza watangazaji, uchambuzi tutakuja baadaye.
Watangazaji. Okay. Ai, changamoto. Kuna ulazima kulijibu hilo swali.
Lazima lijibiwe kwa sababu lishaulizwa.
I say, wako wengi. Ahmed Ali na yani ana staili yake mwenyewe, yani mapozi mapozi nini madoido ya hapa na pale, ya miongoni mwa watu ambao navutiwa. Nani mwingine? Watangazaji. Anyways. Tunu ajijumuishi hapa.
Wewe haupo hapa.
Unanipa mtihani kidogo.
Tutakupa nafasi ya upendeleo ya kwako mwenyewe.
Nani mwingine? Na sio redio ni kwetu, redio nyingine. Nani huyu wa Clouds?
Priska au Alex Mwamba.
Alex Luambano, yes. Unajua nimemtaja Alex, unajua Alex yuko tofauti sana. Yuko tofauti kwa maana ya kwamba akiwa ana present vitu vyake, yani ametulia sana. Na licha ya kutulia ni mtu ambaye sijui kama huwa anagombanaga na watu, sina hakika, lakini ni mtu ambaye yani namuona ni ametulia na anajua kile ambacho anakifanya. Yeah.
Nikushukuru sana Tunu Hassan Shenkome, tumezungumza mengi yanayokuhusu wewe binafsi na yanayohusu kazi yako.
Yeah.
Umetuambia tusiimbe kidogo ule wimbo wa bado bado nipo, mambo yaelekea kukamilika.
Inshallah, tuombe Mungu.
Mtazamaji, nilikuwa na bwana habari na mtangazaji wa vipindi vya redio kutoka EFM, anaitwa Tunu Hassan Shenkome. Nimekuwa naye hapa tukizungumza mambo kadhaa yanayomhusu yeye na yanayohusu kazi yake kiujumla. Jina langu ni John Deki. Tulikuwepo hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Product Limited ambao ni wazalishaji pia na wasambazaji wa bidhaa asili, na hivi sasa wakiwa na dawa ya meno ya Grace Zoazoa ambayo inapatikana kwa ukubwa pamoja na watoto. Mimi sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa. Tukutane juma lijalo.